Yes bana, bado tumesalia hapa kwa ndugu yetu Malaika, na baada ya kuongelea Dar es Salaam Young Africans tunarudi kwenye viunga vya Simba Sports Club, mnyama mkali wa mwituni. Bwana Malaika, usajili umekamilika, Chota Clatous Chama ndani, Kibabage ndani, nani mwingine tena tumemsahau?
Usajili wa klabu ya Simba tumejaribu kuangalia na pia wamefanya usajili hadi kufikia jana. Jana wamejaribu kuhitimisha mchezaji wao ambao ni Clatous Chama, wameweza kumsajili au kumrudisha katika shamba la Mzee Heri. Sawa, maana Simba sasa hivi ni klabu ambayo ni klabu ya shamba la Mzee Heri. Kwa hiyo Mbuzi wa Mzee Heri.
Mbuzi?
Kwa hiyo ukimwona mbuzi anakula kwenye shamba la Mzee Heri, basi nataka huyo mbuzi mwache hali ile shamba ni lake. Kwa hiyo nimejaribu kuangalia kila kitu kwenye klabu ya Simba, lakini pia baada ya Clatous Chama kuna kijana mwingine pia amefanya usajili anaitwa Ismail Traore. Sawa, sijajua, lakini nikijaribu kumfuatilia kwa mchezaji msimu uliopita amefanya vibaya sana na kiuhalisia kiuchezaji msimu uliopita hajashiriki katika mchezo, lakini Simba Sports Club kupitia viongozi wake, hawa viongozi sijui wanajiita akina Mangungu, sawa, viongozi akina Mangungu kupitia akina nani, akina hawa akina Magoli, mimi niseme sijawahi kuona uongozi mbaya, uongozi ambao usiokuwa na fikra, uongozi ambao uliokuwa wa ajabu duniani kama uongozi wa Simba Sports Club. Sijawahi kuona toka nimezaliwa na nimeingia katika sayari ya mpira, sijawahi kuona uongozi mbaya kama uongozi wa klabu ya Simba.
Kwa nini?
Leo tunaenda kushuhudia klabu ya Simba wanaenda kumrudisha Clatous Chama, mchezaji ambaye halinangwa na kunangwa na kunangwa kila mmoja, leo hii anarudishwa tena, maskini ya Mungu ya Rabbi.
Na wakasema alikuwa duka
tena. Wakati wanamrejesha mapambio kuonekana kwamba Clatous Chama hakupaswa kuondoka kwenye klabu ya Simba. Nachoka mie.
Kwani wewe uliona kwamba Clatous Chota Chama hana tena faida ndani ya Simba?
Kwa sababu Simba ni klabu ya Mangungu, Simba ni klabu ya Magoli, Simba ni klabu ya Try Again. Kwa hiyo ina maana mimi sina chochote cha kusema, niseme tu kwamba tumwachie Magoli, tumwachie Mangungu, tumwachie Try Again na wajumbe wake wote.
Bwana, Jumamosi Tunisia pale kinaenda kupigwa kati ya mnyama Simba Sports Club pamoja na Esperance Tunisia. Vipi, unahisi kwamba kosi jipya lililosainiwa linaweza kuleta upinzani?
Ukisikia harufu mbaya manake kuna kitu ambacho kimeoza. Simba sasa hivi imeoza. Yaani Simba kila upande inanuka. Hakuna upande ambao Simba ina afadhali. Tumeelewa? Kwa hiyo mechi ya Jumamosi ya tarehe 24 ni mechi ambayo Simba inaenda kutufezehesha.
Kwamba unahisi kwamba usajili uliofanyika huwezi kuleta msaada?
Sio neno kuhisi, nasema klabu ya Simba hatuna uwezo wa kumfunga Esperance de Tunis. Hatuwezi kumfunga na tuwezi hata kutoa sare. Tunafungwa tena tunafungwa vibaya.
Umekatia timu tamaa hivyo.
Sasa kama wenyewe tu viongozi wameikatia timu mapema na wameichoka, haya sembuse mshabiki.
Yes, ndio wapambanaji wa timu yenu.
Mpambanaji ni nani?
Si mashabiki.
Kama ingekuwa ni sisi ni wapambanaji, maana yake kwamba tungekuwa na wangekuwa wanatuheshimu. Lakini Simba haipo kwa ajili ya mashabiki. Simba ipo kwa ajili ya viongozi akina Mangungu, iko kwa ajili ya viongozi akina Ahmed Ally, wao ndio wenye mamlaka ya Simba. Na ndio maana leo Ahmed Ally anazungumza utumbo utumbo ni sawa. Anazungumza yani mchele mchele ni sawa tu. Tayari kwamba tayari klabu ya Simba ipo kwenye mikono yao. Sisi ni nani? Simba kwa mashabiki ni takataka.
Simba kwa wanachama ni pumba. Klabu ya Simba iko sehemu salama kwa viongozi akina Mangungu, waache waendelee kuwa nayo, lakini mimi kwa maono yangu na kwa kibali cha Mungu ambaye amenipa cha kuwa na maono makubwa kwenye hii dunia, sawa, niseme tu kwamba Simba kesho kutwa Jumamosi tunaenda kufungwa, tunaenda kutimiza michezo mitatu ya klabu bingwa na tumefungwa mechi zote tatu, ndo tunaingia kwenye historia, na historia hiyo akina Mangungu ndio wanaitaka. Akina Mangungu bado wapo katika ulimwengu wa zamani. Unajua Mangungu anaamini kwamba wanasimba wa ukweli ni wale wazee wa zamani. Aamini kwamba wanasimba wa kweli, wafia timu wa kweli hawa ni Gen Z wa sasa hivi. Haamini hicho kitu, na ndio maana unakuta kwamba wanaongea kutaka wenyewe. Kama Magoli aljuzi anasema kwamba tuliwapa nafasi wanachama siku ya mkutano wa wanachama tarehe 30, lakini wanachama walikaa kimya. Kwa hiyo ule ujumbe wa Magoli maana yake ni ujumbe wa Mo. Kwa hiyo maana yake ni nini? Simba yote imeoza. Yaani hakuna sehemu ambayo ya afadhali. Kuanzia kwa upande wa mwekezaji kumeoza, upande wa Simba Sports Club yenyewe kumeoza, upande wa wanachama nao pia wameoza. Sasa hivi Simba ipo sawa na mbuyu. Mbuyu ukiuona ni mkubwa, lakini ukichukua shoka moja tu ukipiga ndee, shoka limeingia mpaka ndani umetoboka. Yaani Simba inatembea imevimba, lakini ndani yuko wazi. Kwa hiyo mimi nimalizie neno la mwisho kusema Simba tarehe 24 Jumamosi, mechi yetu na Esperance za Tunis, tunaenda kuwasindikiza, tunaenda kuwasindikiza tusije tukafungiwa, lakini sio tunaenda kupambana nao. Tukisema ni kupambana maana yake tunauvunjia heshima mpira, tunawavunjia heshima Esperance za Tunis. Tunaenda kuwasindikiza ili tutimize wajibu wetu, lakini sio tunaenda kushindana Esperance. Hatuwezi kushindana eti tuna kiungo Clatous Chama, eti tuna beki Kibabage, eti wewe una winga sawa, una winga Gue ana miaka 32. Una winga, una mshambuliaji ni yule Selemani Mwalimu.
Shukrani sana.
Asante sana.